Naitwa Rashid Magope, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sikonge. Niko kwa ajili ya kutoa tathmini ya ziara ya ukaguzi wa miradi robo ya pili inayoanzia 2023 mwezi wa 12 inaishia mwezi wa 12, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tumezidisha muda wa kukagua miradi hii. Tumekuja kutekeleza utekelezaji wa ukaguzi wa miradi hii mwezi huu wa kwanza. Kwa kifupi sana, tumekagua jumla ya idadi ya miradi 6 kuanzia jana tarehe 22 na leo 23 tunakwenda kumalizia ukaguzi siku ya pili. Jumla ya miradi 6 ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kipekee ni pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliyewezesha miradi hii kutekelezwa kwa kuleta mafedha mengi katika maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa, jana tumeanza na mradi wa ukaguzi wa mabweni pale kwenye shule ya sekondari Kamagi, lakini Bwalo. Lakini kwa ujumla wake eneo lile kwa mwaka huu wa 2023/24 jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 zimepelekwa kwenye shule ya sekondari Kamagi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini ujenzi wa mabweni, lakini pia ujenzi wa bwalo la kulia chakula. Lakini kama hiyo haikutosha, tumekwenda kwenye ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi, jumla ya shilingi 150 milioni zimetolewa na mradi ule uko kwenye hatua ya umaliziaji. Na baada ya hapo tulikwenda kujiridhisha ujenzi wa shule ya msingi Matale ambayo kwa mara moja Mheshimiwa Rais alituletea jumla ya shilingi milioni 361 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa, lakini vyumba 7 viwili vya awali kijumlisha inakuwa vyumba 9, lakini jumba la utawala, lakini pia ujenzi wa vyoo matundu 8 katika eneo lile. Jumla ya shilingi 361 zimetumika na ujenzi ule unaendelea kumaliziwa. Kwa siku hii ya leo ya tarehe 23 tumeamka kwa ajili ya ukaguzi wa vyumba vya madarasa. Tumeanzia shule ya msingi Mkolie, tumekagua vyumba viwili vya madarasa ambavyo vimetekelezwa kwa kiwango chenye ubora wa hali ya juu na jumla ya shilingi milioni 40 pale zilitumika. Lakini baada ya hapo tumekuja kwenye kijiji hiki cha Mlogolo na shule yake ikiitwa jina la shule ya msingi Mlogolo, napo tumekagua vyumba viwili vya madarasa na jumla ya shilingi milioni 40 za Kitanzania zilitumika. Baada ya hapo tumeelekea kwenye muundombinu wa mnada. Tunao mnada katika kijiji hiki cha Mlogolo, kata ya Sikonge, mnada wa daraja la pili ambao kwa thamani ya fedha jumla ya shilingi milioni 250 zililetwa kwenye eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa mnada huu ukuta. Lakini kipekee halmashauri nayo imeongeza mapato yake ya ndani kwa kujenga vyoo matundu 6 ambayo mpaka sasa hivi yako kwenye hatua za umaliziaji. Kwa kifupi, tunaendelea kushukuru sana jitihada kubwa zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuboresha maisha ya Watanzania, kutuboreshea miradi ya miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya na miundombinu mingine kama hii ya uuzaji wa mifugo yetu, mnada wenye daraja la pili. Tunaendelea kumpongeza kwa juhudi kubwa anazoendelea kufanya kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Lakini pia kipekee tunamshukuru tena mbunge wetu Mheshimiwa George Joseph Kakunda ambaye ni mbunge wetu wa jimbo hili la Sikonge. Ameshirikiana na sisi kwa ujumla, sisi kama halmashauri, nikiwemo mimi kiongozi wao, mwenyekiti wa halmashauri, kwa ukaribu zaidi katika utekelezaji wa miradi hii.
Miradi ambayo tegemeo letu itakapokamilika itakuwa chanzo kingine cha mapato, chanzo kipya cha mapato ya halmashauri yetu. Ninategemea mwisho wa siku, badala ya kupata mapato ambayo tumekuwa tukikadiria kila mwaka ya shilingi bilioni 3 na milioni 500, mapato yetu lazima yapande sasa kupitia miundombinu hii ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea fedha, nayo tumeijenga kwa nia hiyo hiyo ya kupandisha mapato kwenye halmashauri yetu. Nayo itakuwa ni chachu na manufaa makubwa kwa wananchi wetu wa wilaya ya Sikonge, haswa haswa wakazi wa kijiji cha Mlogolo, kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali na kujipatia kipato kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Baada ya kuyasema hayo, sina mengi zaidi isipokuwa kuendelea kumwombea afya njema rais wetu, mbunge wetu, lakini pia diwani, ili waendelee kuchapa kazi na kazi iendelee.